Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Baada ya wewe kutoka kwenye management yako ya mwisho, kulikuwa kuna tension kwamba kuna pesa inadaiwa, kuna si mikataba na hivi na hivi. Kuna baadhi ya watu wanasema ilikuwa inatengenezwa ile ili kuweza kupata platform wewe nzuri na pia ile management yenyewe ipate platform nzuri, then win-win situation.
Yaani platform nzuri vipi? Kuingia katika matatizo ni platform pia?
Bad publicity, good publicity is just publicity.
Kweli eh?
Yeah.
No, I don't believe on that. Mimi siamini katika hicho. Anyways, I respect my former management. Naweza nikasema kwamba ni watu ambao wamenifanya mimi leo nika Harmonize, and I have love for anyone out there. And I just feel like they are my family. Haibadilishi chochote. It doesn't matter how much money I paid. Yani haiwezi kubadilisha chochote. And what I believe, everything Mwenyezi Mungu anakipanga kwa sababu. So ifika wakati nikaona kabisa kwamba mazingira jinsi yalivyo, siwezi kuendelea kufanya kazi. Na nika request, nikaomba bana, mimi nadhani kwa sasa hivi sitaweza kufanya kazi in peace way. So wakanipa masharti ambayo walinipa kwamba bana, ukitaka ku terminate contract ili uweze kufanya kazi kivyako, basi unatakiwa ufanye hivi na hivi na hivi, ulipe kiasi cha pesa. Kiukweli nilijitahidi sana na tuka sort out. So I have love for anyone. Yani pesa sio chochote.
Yeah.
Pesa ni utu. Huenda hiyo pesa mwanzo kabla sijawa Harmonize nisingekuwa nayo ambayo nimelipa sasa hivi kabla hawajanifanya mimi kama Harmonize. So pesa haiwezi kubadilisha chochote. Pesa haiwezi kuvunja heshima yangu mimi kuwa mtu ambaye amenifanya nikawa Harmonize. It doesn't matter I paid how much, kwa sababu huwezi jua hiyo wakati anahitaji hiyo pesa alikuwa katika situation gani.
Yeah.
Na mimi naamini kila kitu kinapangwa na Mwenyezi Mungu. So what I know, pesa haiwezi kubadilisha chochote. I respect anyone out there and I love anyone out there. And hii ni mipango tu ya Mwenyezi Mungu. Huenda alipanga mimi nitoke nianzishe maisha mengine.
Yeah.
Ndio maana unakuta leo labda kuna Ibra au kuna watu wengine. So I have big love for anyone.
True. Well said. Okay, fine. Mahakama leo zaidi kama haito kuhukumu sana kwa sababu ndio kwanza umerudi.
No, go ahead to why I'm here for you, bro. What's popping up?
Welcome back. Ila nimeona pia kuna cake, nimesikia kuna birthday.
Yeah, man. Yeah, man.
That sector is also important. Tell us what's popping.
My boy there, huyu anaitwa Jose wa Mipango.
Lakini T-Boy, nikwambie kitu, leo pia ni birthday ya videographer wangu anaitwa Jabulanti. Jabulanti.
Oh, okay.
Jabulanti, it's your birthday, bro.
It's a family thing.
Let's go, let's go, let's go, let's go. Alafu unamwona hapa anaitwa Iris Kela, huyu ndo wife wa Jose Mipango. Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, can I have some kiss there?
Oh, okay.
Can I have some kiss and hug there?
Kumbe no, unajua why Alice is here. Mwanzo nilikuwa najiuliza kwa nini Alice yuko hapa.
Yeah, I like that. I like that. I like that.
Kumbe good stuff, good stuff.
I like that. I like that.
Yeah, let's get this off, man.
Okay. Kata keki kata. Wo kata. Kata nikuone. Turururururururu.
Waona?
You get camera. You get camera. Yes, sir. Na Jose, pita kwa nyuma, Jose, pita kwa nyuma. You wanna see the kiss. Nataka tuone mnavyolishana keki mdomo kwa mdomo. Ladies and gentlemen, and this is cake time, by the way. And your MC tonight is Konde Boy. They call me Temo. So ladies and gentlemen, anayekata keki sasa anaitwa Jose wa Mipango. Jose wa Mipango anakata kwa madaha, anakata, anakata, makofi. Ladies and gentlemen, shemeji yangu Iris Kela amependeza sana as you see, lakini pia naona Ibra anasikia wivu, anatamani kupendwa. Mdogo wangu tayari Bongo Movie wanakuangalia hapa.
Haya mambo nilikwambia kwamba sasa hivi inabidi na yeye hapa sasa hivi angekuwa na msindikizaji.
Kumbe maji yale yamechemka sina
Kwamba iwe process piano. Give us the music sound kwa mbali while cake inaendelea kukata, we enjoying
kwani pale ulipo
Siji turu
good stuff.
Kwani naona kiwenyewe kwa
turu turu,
eh? Huku kwangu eh?
kwanza na furaha
Yeah, kwa sababu nyie ni wapenzi, mnaweza mkalishana kwa ile staili, mnaruhusiwa.
nitaimba na kucheza kucheza, washa mishumaa, weka keki juu ya meza,
Sema 7 9 kweli.
Ila usinichekelele.
Sawa. Wa, MC. Continue.
Lakini simuoni Edina Sanga hapa na DJ7. What's going on, DJ7? I can see you, my nigga.
Watakuja, watakuja. Let's continue.
Okay. Jose Mipango anachukua keki sasa na kistiki kile, na kistiki anaweka mdomoni kwake kama anakula yeye hivi.
Mafua yale.
Alafu anamgeukia mwenzie, anamgeukia mwenzie, anamgeukia mwenzie, anaonyesha mwanya, anamlisha ladies and gentlemen.
Eh? Moto. Wana
Hata anajiuliza, japo anataka kumlisha Mudi.
Nani?
moto hamna hapa jikoni.
Kwamba inawezekana kama kuna jambo. Okay, let's go.
Okay.
Tuendelee.
Jabulani pia naye anakaa. Okay, Salma.
Dai
Okay, Aristella anachukua keki. Aristella anachukua keki, anamlisha msanii wake. Aristella anachukua keki. Anachukua keki. Anaweka mdomoni.
sasa
Mambo sio nini, anaweka mdomoni kwa vidole. Anamlisha Jose Mipango, ladies and gentlemen.
Kama kindege.
hapo ndo nimefika, kumbuka nimesharudi niombe sasa hivi.
Makofi mengi. Imedondoka kidogo basi mbaya. Lakini tupo vizuri. Okay, as I told you, I want to say this before tukiendelea.
Unaona matakataka yanitazama.
Yeah.
Huwa naitwa Jabulani kwa nyinyi ambao hamjui, Nimefanya naye kazi sasa hivi mwaka wa tatu, work so hard.
Sasa nimekwambia urudi nani?
Picha zangu zote, video zangu zote nzuri, hivi tumeona anang'ang'ana kwa shida sana, lakini this is the man.
Hiyo futari hayupo aliyokuja.
And I love him so much, he's my brother. As tumetoka mtaani, as a family of
Ndio wanacheka kidogo milioni 6 kwa shida sana.
kuweza and he's doing a very good job. Kabisa ni I'm very proud, yani kati ya vijana wanajituma.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.